Assalamu alaikum na habari za wakati huu mtazamaji wa ZBC popote pale unapotuangalia, ni kwambie karibu katika baraza. Mimi ni Aziza Hassan na kwanza ni muhtasari wake. Karibu katika baraza moja kwa moja, tukianzia na hapa nyumbani Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuimarisha huduma za afya ya msingi kwa maeneo yote ya Unguja na Pemba, ikiwemo huduma za uzazi salama zipatikane kwa ufanisi katika vituo vyote vya afya. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Jitihada zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha huduma za afya zinazotolewa katika hospitali na vituo vya afya vya serikali zinaimarika na kuwa katika hali ya ubora. Ili kufikia lengo hilo, serikali inaendelea kuimarisha miundombinu, upatikanaji wa dawa muhimu, vifaa tiba na rasilimali watu, ikiwemo madaktari, wauguzi, wafamasia na wataalamu wengine muhimu wanaohitajika katika sekta.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo kwenye ufunguzi wa kituo cha afya Bumbwini Makoba, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema uimarishaji huo unaenda pamoja na uimarishwaji wa miundombinu, dawa, vifaa tiba na rasilimali watu ikiwemo madaktari, wauguzi, wafamasia na wataalamu wengine muhimu wanaohitajika katika sekta ya afya.
Kupitia fedha hizi tutaendelea na kazi ya ujenzi wa majengo mapya na kufanya ukarabati mkubwa kwa baadhi ya vituo vya afya. Aidha, tuna azma ya kujenga nyumba za wafanyakazi kwa baadhi ya hospitali za wilaya ya Unguja na Pemba ili kupunguza tatizo la makazi kwa watumishi wa sekta ya afya na kuwafanya watumishi kubaki katika vituo vyao vya kazi ili waweze kutoa huduma muda mwingi, zikiwemo kesi za dharura. Hatua hii vile vile itaboresha zaidi mfumo wa rufaa na kupunguza kwa kiasi kikubwa kasi ya wagonjwa kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja. Hali hiyo husababisha mrundikano mkubwa wa wagonjwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, hata kwa zile huduma ambazo zingeweza kupatikana katika hospitali za ngazi za chini na vituo vya afya kama hichi.
Amesema serikali imeamua kushirikiana na sekta binafsi ambao wataendelea kuhudumia hospitali za serikali zikiwemo huduma za uchunguzi wa maradhi hasa kwa maeneo yaliyoimarika kwenye utekelezaji wake. Katika hatua nyingine, Rais wa Zanzibar amewasisitiza watumishi watakaopelekwa kufanya kazi kituo cha afya Bumbwini Makoba kuzingatia maadili na uzalendo ili jamii iendelee kuwaamini katika huduma.
Pamoja na jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali, tunatambua kuwa bado tunakabiliwa na changamoto kadhaa katika sekta ya afya. Baadhi ya changamoto hizo ni uhaba wa wafanyakazi mabingwa na wabobezi katika kada mbalimbali za afya, hali ambayo inasababisha serikali kutumia fedha nyingi kwa matibabu ya wananchi nje ya nchi. Katika kukabiliana na hali hiyo, pamoja na hatua nyingine, serikali imeamua kushirikiana na sekta binafsi moja kwa moja kwa kuwapa baadhi ya huduma watoe wao katika hospitali za serikali. Huduma hizo zitahusisha uchunguzi wa maradhi na tiba. Malengo ya msingi ya hatua hii ni kuongeza ufanisi katika upatikanaji wa huduma za afya kwa dhamira ile ile ya kuwapa wananchi huduma bora za afya bila ya malipo. Nimeamua kulieleza hili kwa vile kuna baadhi ya watu kwa makusudi wameanza kulipotosha jambo hili. Utaratibu huu umeanza kutumika kwa mafanikio katika hospitali ya Mnazi Mmoja na utaendelezwa katika hospitali zote za wilaya pamoja na hospitali ya mkoa ya Lumumba katika mkoa wa Mjini Magharibi.
Waziri wa Afya Nasr Ahmed Mazrui amesema ujenzi wa kituo hicho ni utekelezaji wa juhudi za serikali kuimarisha vituo vya afya vya msingi nchi nzima.
Mwaka 23/24 kuhakikisha kwamba tunaviimarisha vituo vya afya vya msingi, tunaimarisha afya ya msingi. Afya ya msingi ikiimarika, gharama zinapungua, lakini vile vile shida kwa wananchi walioko katika jamii inapungua. Mheshimiwa, hiyo ndio dhamira yako na ndiyo maagizo yako. Kazi tumeianza, tuna vituo 168 Unguja na Pemba.
Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Amor Suleiman amesema ujenzi wa kituo hicho ulioanzia mwezi Mei mwaka 2022 umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 450 na huduma za kliniki mbalimbali zinatolewa ikiwemo huduma za wajawazito na watoto, maabara na ultrasound. Ali Kinasa, ZBC.
Shukran Ali Kinasa kwa habari hiyo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ameiomba mahakama kufanya kazi na jamii ili kutatua matatizo yanayo.
Waziri Harun akiwa katika ziara ya kuitembelea Mahakama Kuu Zanzibar Tunguu na Chuo cha Utawala wa Umma IPA, amesema jamii inakabiliwa na matatizo mengi, hivyo amewaomba watendaji kuwa karibu ili kusaidia kuyatatua, huku akiwahimiza kufanya kazi kwa weledi.
Na alhamdulillah utekelezaji unakwenda vizuri. Walikuwa na malengo ya kujenga mahakama katika wilaya na mikoa, na hilo tayari serikali ishaliweka katika utaratibu wake wa kutekeleza. Kwa hiyo utekelezaji umekuwa ni mzuri. Lakini pia kuna jambo zuri linafanyika mahakamani sasa hivi, uendeshaji wa kesi nazo zinakwenda vizuri na spidi kidogo imeongezeka. Na wanatakiwa wachukue jitihada kubwa zaidi ya kuelimisha na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wao. Chuo chetu cha IPA nacho kina majukumu yake ya kufundisha na kuwasomesha watumishi wa umma waliokuwa katika taasisi mbalimbali serikalini. Kwa hivyo, na hilo ndio lengo la kuanzisha chuo chetu hiki.
Afisa sheria wa Mahakama Kuu Asha Machano Kombo na hakimu dhamana wa mkoa wa Kusini Unguja na mkuu wa chuo cha IPA tawi la Pemba Juma Haji Juma wamesema matatizo yanayowakabili katika taasisi zao ni pamoja na maslahi madogo kwa wafanyakazi, uhaba wa mafunzo na kukosekana kwa usafiri kwa watumishi wa umma.
Maafisa sheria maslahi bado yapo kidogo. Kwa mfano hususan sisi watendaji wa mahakama, na tukikompea pengine mwenzetu yupo kwa AG ama yupo kwa DPP, yeye ana 2 million kwenda mbele, sisi kile kiposho chake sisi ndo mshahara wetu. Mheshimiwa, tunatoka mbali, tupo.
Usikiite kiposho.
Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua kwamba tunakaa na watoto, tunalea watoto na wala sio watoto pekee, hata watu wazima. Kwa upande wa Pemba kule sisi hakuna usafiri wa gari. Kwa hiyo inatokea wakati mwingine watoto wanaumwa. Kuna wengine hapa tunao walimu ambao ni wanafunzi wa DEL wanakuwa wajawazito. Wakati mwingine inakuwa tokea dharura pale pale, wanataka wapelekwe hospitali. Lakini bahati kajalia Mungu kwamba nini taxi stand haiko mbali, inakuwa tunawahi pale kwa ajili ya kumkimbiza hospitali.
Ziara hiyo ina lengo la kuona namna taasisi hizo zinavyofanya kazi zake kwa kuzingatia miongozo pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ali Kinasa.
Shukran Ali Kinasa kwa habari hiyo. Ofisi ya mrajisi wa jumuiya zisizo za kiserikali NGOs imetakiwa kuzifuatilia ili kuhakikisha jumuiya zinazosajiliwa zinafuata maadili ya nchi na kujihusisha na masuala ya kisiasa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Akipokea ripoti ya ofisi ya mrajisi wa NGOs, mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa Mheshimiwa Machano Othman Saidi amesema usajili wa jumuiya ubakie kuwa wa shughuli za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama ilivyokusudiwa na sio vinginevyo.
Ni vyema ziwe zinajulikana zinafanya nini na zinasaidia vipi wananchi. Katika nchi za maendeleo au zenye demokrasia, NGOs ni muhimu sana katika maendeleo ya watu, lakini tusisahau misingi ya nchi yetu. Tusiziruhusu NGOs kufanya au kushiriki shughuli za kisiasa ambalo sio lengo la kuwepo kwa NGOs.
Aidha, Mheshimiwa Machano amepongeza kazi kubwa iliyofanywa na ofisi ya mrajisi wa NGOs ya kupunguza migogoro iliyokuwa ikijitokeza kwa baadhi ya jumuiya hizo na kusababisha kupoteza mwelekeo wa kuanzishwa kwake. Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed ameagiza kwa ofisi ya mrajisi wa NGOs kuwe na mabadiliko na kuhakikisha miradi inayoanzishwa katika shehia izingatie maoni ya wakazi wa eneo husika na kuwashirikisha masheha wa shehia hizo.
Bahati mbaya tuna asasi za kiraia karibu 2600, lakini wakati mwingi ziko zinafanya, lakini ilikuwa kama serikali haihusiki ama maeneo husika, mradi unafanyika ndani ya shehia au ndani ya jimbo husika ama wadi husika, lakini viongozi wa eneo lile hawafahamu. Sasa jambo hilo tumeliona kwa kiasi kikubwa si jambo ambalo linaleta tija zaidi.
Naye mrajisi wa jumuiya zisizo za kiserikali NGOs Ahmed Khalid Abdalla amesema kumekuwa na mashirikiano mazuri na jumuiya hizo kwa kila zinapopata miradi huijulisha ofisi yake, hali ambayo inawezesha kuandaliwa ripoti kwa ufanisi.
Yapo mashirikiano mazuri na NGOs kuweza kutuletea taarifa kwa kila wanapopata mradi na mradi ule fedha walizozipata na namna ambavyo wanakwenda kutekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa, niseme kwamba mashirikiano haya yapo. Kwa hiyo miradi mingi tunakuwa tunapata kujua idadi ya fedha ambazo zinapatikana na namna ambavyo wanatekeleza miradi. Lakini mara nyingi miradi hiyo pia inaingia na masuala ya utawala, uendeshaji, huduma za kiofisi.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.
Asante Usi Musa kwa habari hiyo mtazamaji. Na sasa basi kama ada na kawaida tuna mchambuzi wetu hapa ambapo leo hii tutaangalia zaidi kuhusiana na kituo cha afya kule maeneo ya Bumbwini ambapo leo ndio kimefunguliwa rasmi. Na hapa basi tunaye mkurugenzi idara ya kinga na elimu ya afya Dr. Salim Slim, lakini tumezoea kumwita Dr. Slim. Karibu katika studio zetu.
Nashukuru sana.
Baraza yetu unaionaje?
Well, iko vizuri na yako mabadiliko makubwa sana, iko kidijitali zaidi.
Iko vizuri eh? Asante. Okay, asante kwa kuliona hilo. Moja kwa moja Dr. Slim, tukianza tungependa kufahamu umuhimu wa afya ya msingi kwa jamii ni nini? Ni ipi hasa?
Kwa kweli asante sana kwa kunikaribisha kwanza, kwa sababu kuna umuhimu wa mimi kuja hapa kwa vile ni hasa kwa mitarafu hii, kwa vile mimi ni mkurugenzi mwenye dhamana ya kule chini kwenye jamii. Sasa kwa kweli matatizo yoyote ya kiafya yoyote, ikiwa ni mlipuko, ikiwa ni chanjo, ikiwa ni maradhi ya kawaida ambayo yanajitokeza kwenye hizi hospitali kubwa, mara zote yanaanza kwa jamii. Sasa kukiwa hakuna mfumo mzuri wa kuweza kuyaona yale matatizo awali, basi pale mara nyingi ndo unakuta kila mtu sasa anaumwa. Anaumwa, na nikisema anaumwa maana yake tayari ana vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa sana vina changamoto kubwa sana kuweza kumrejesha katika hali yake ya kawaida. Sasa hivi vituo vyetu vya afya vya chini vya msingi vina jukumu vya kuweza kutoa vile viashiria vya awali na kuhakikisha yale matatizo yanayojitokeza kule chini yanamalizika kule kule.
Okay.
Sasa kwa kweli ukiwa mfano huko mjamzito, ukaona kituo cha afya ukakitumia inavyotakiwa, unaweza kule ukagundulikana na zile dalili za awali za changamoto ya ujauzito wako na ukaweza kufanyiwa afua za kuweza wewe kuhakikisha kwamba unakuwa imara. Kama utakuwa una lishe utashauriwa kule, kama utakuwa una damu ndogo baada ya vipimo utashauriwa kule, kama kuna ishu ya umuhimu ya mambo ya uzazi bora utashauriwa kule. Lakini vile vile hata hizi chanjo za watoto wetu ambazo ni chanjo muhimu sana za kuweza kujenga utamaduni na raia waliokuwa wako wazuri wa baadaye, basi zinafanyika kule. Sasa tukiweza kuweka sawa kule chini, lakini sasa kuweka sawa kwa taasisi ndo tunavyofanya hivi. Mheshimiwa Rais amedhamiria na ametupa maagizo na ametutafutia pesa kabisa za kuhakikisha kule chini kuko imara. Sasa tukisha kuweka sawa, ni jukumu la wananchi sasa kufika kule tukaweza kuwatatulia yale matatizo.
Mashallah.
Lengo la hii serikali ni kuhakikisha kwamba tuanze chini, alafu tuje katikati, alafu ndo tuende juu. Lakini kwa sasa hivi tunavyoona watu wote wanakwenda juu, wanaruka kote kote huko. Sasa ile ndio inafanya hospitali yetu ya Mnazi Mmoja aende kila mtu kuanzia kufungwa kidonda au kutiwa ile maji ya jicho, vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikafanyika huko chini. Sasa ile hospitali ni taasisi ile ambayo kazi yake ni kushughulikia yale magonjwa ambayo yameshindikana kwenye ngazi zote. Sasa kutengeneza afya ya msingi, ameeleza wazi Mheshimiwa Rais kwamba ni kuweza kuboresha ile huduma ya rufaa. Sasa mgonjwa akienda chini anapata zile huduma, na zile huduma zikionekana hizi kutokana na uwezo wetu wa huduma wa hapa haiwezekani, kuna hospitali za wilaya tayari zimetengenezeka na kesho kutwa tayari mbili tumezifungua. Lakini ukienda pale hospitali ya wilaya wakiona kwa kweli kama hali haiwezekani, ndio unakwenda Mnazi Mmoja. Lakini kikubwa zaidi, mtu hatakiwi atoke ndani ya wilaya yake kwa sababu ya huduma ya afya.
Okay, asante. Na nipi sasa mikakati ya SMZ kupitia Wizara ya Afya katika kuimarisha vituo vya afya nchini, ukiachia hospitali ya Bumbwini ambayo ama hicho kituo ambacho kimezinduliwa leo hii pamoja na hizo hospitali za wilaya.
Hospitali za wilaya tayari zishajengwa. Sasa hivi
Yani tuachane na hizo, tuachane na hicho kituo.
sisi tuna vituo 168 Unguja na Pemba, na at least asilimia 40 mpaka 50 ya hivi vituo miundombinu yake haiko imara.
Okay.
Na huwezi kutoa huduma iliyokuwa imara kwenye miundombinu iliyokuwa haiko sawa. Lakini vile vile kuna uhaba kiasi kikubwa sana wa wafanyakazi, hasa wale wataalamu wa juu. Kwa hivyo tumetengewa pesa na Mheshimiwa Rais. Right? Tumetengewa pesa kuhakikisha kwamba kwanza tunatengeneza ile miundombinu. Pesa zipo na tutaona shughuli inaanza karibuni sana huko ya kuhakikisha vile vituo vilivyokuwa havifai tunavivunja vyote, alafu tunaanza upya. Lakini tukishakumaliza kuvijenga tunahakikisha vina vifaa vya kileo. Lakini vile vile tunapewa fursa ya kuweza kuajiri wataalamu na wengine ambao wako nje tunawasomesha. Hawa wakirudi sasa, wanarudi kwa awamu, tutajikuta kwamba uwezo wetu wa kutoa huduma huku chini unakidhi haja ya ile jamii. Sasa tukiweza kufanya hivyo sasa, na jamii ikitumia hizi fursa inavyotakiwa, vifo vya mama na mtoto vitapungua, maradhi yaliokuwa yanakuja mpaka mtu anakwenda hospitali ukapelekwa nje ya nchi, Dar es Salaam au Kenya, yanaondoka. Serikali itakuwa haina tena zile bajeti kubwa za matibabu, na zile pesa zinaweza zikatumika kwenye sekta nyingine za huduma ya afya ya jamii. Sasa huduma za jamii kama elimu na maji na afya vile vile. Sasa hilo ndo wazo na muono wa Mheshimiwa Rais wetu. Sasa sisi kama watekelezaji tunapewa miongozo, na kazi yetu tukishakuwezeshwa ni kwenda kutekeleza hayo ambayo ametuagiza Mheshimiwa, ili tuhakikishe kwamba hakuna mtu hata mmoja anayeachwa nyuma, kwa sababu lengo zile hospitali za jamii ziko chini pale pale ulipo, ndani ya kilomita 4 lazima kutakuwa kuna hospitali. Haiwezekani mtu awe anakaa Makunduchi aje Mnazi Mmoja achukue lisali moja na barabara na daladala na pesa chungu mzima aje hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kitu ambacho ndani ya wilaya yake angeweza kukitatua, au pengine angeshuka zaidi ndani ya ile wadi yake alipo angeweza kukitatua.
Asante Dr. Slim, lakini tumeona kwamba Zanzibar sasa kwa mujibu wa hiyo takwimu kuna vituo vya afya hivyo vipatavyo 168.
168. Ndio.
Je, vinakidhi mahitaji ya wananchi au namba tu kubwa kama walivyosema kwamba watu waende huko, lakini je, vinakidhi?
Kwa kweli unajua afya, ule utoaji wa huduma ya afya uliokuweko pengine miaka 5 iliyopita hauwezi kukidhi mahitaji ya sasa hivi.
Okay.
Lakini vile vile kiulimwengu, hasa hapa sisi nyumbani na sie vile vile mabadiliko yanatokezea hasa sana. Kwa mfano hichi kituo cha Bumbwini Makoba kilikuwa ni kituo kidogo ambacho kimetengeneza mwaka 1989. Kwa kipindi kile kilikuwa kinakidhi mahitaji ya watu wa pale, lakini muda umepita, zile fursa sasa za kusema kile kituo kiko vizuri hakiko tena, na bila lazima tukivunje tukitengeneze upya kukidhi mahitaji ya wananchi wa pale, na vituo vingi vimejengwa katika kipindi hicho. Kwa hivyo hii inaonesha uhalisia kwamba kunahitajika kufanyika maboresho makubwa sana. Sasa tuna uwezo wa kusema kwamba sasa hivi mpango upo, pesa zipo, tushapewa na Mheshimiwa Rais, sasa ni time ya utekelezaji. Na ndani ya kipindi hichi cha 2023 na 2024 tutaweza kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye huduma ya afya ya msingi. Kitu cha amina inshallah.
Mwenyezi Mungu awezeshe na hilo. Haya. Tumekuwa tukishuhudia wataalamu wengi tu wa afya wanapozungumza basi hawataacha kuzungumzia mama na mtoto.
Ndio.
Je, serikali ina mpango gani wa kujenga hospitali maalum ambayo hii itatoa huduma za kina mama na watoto pekee?
Kwa kweli lengo hilo lipo, lakini kikubwa zaidi kwenye kila kituo cha afya cha msingi kuna section maalum ya mama na mtoto, kila kituo cha afya. Lakini sasa pale ambapo mtoto sasa anakuja kuzaliwa akawa na changamoto, tunajenga hizi vituo vitengo maalum ndani ya hospitali ambao vinakuwa vina watu wamebobea katika masuala ya kuhakikisha ule mtoto anakuwa yuko amenusurika na zile changamoto alizokuwa nazo. Lakini kikubwa zaidi sisi tunahitaji tusijipange kupokea matatizo, kwanza twende tukayapambane nayo kule yanakotoka. Kwa hivyo wananchi, hasa wazee wetu au wake zetu hawa, kitu cha umuhimu kwanza tuwasaidie kuhakikisha kwanza wana afya bora, kwa sababu tatizo la mtoto anayezaliwa, mtizame mama. Tulikuja hapa tukazungumza kwamba mama ni kama konde ambayo ukiitia mbegu Bila kushughulikia vizuri ile konde, hata ile mbegu iwe nzuri haitotoa matunda mazuri.
Yeah.
Lakini ukitengeneza ile konde ukaipalilia ukaitia rutuba nzuri, basi ile mbegu ukiitia atakuwa vizuri tu. Kwa hivyo sisi kama waume tunataka tuangalie wake zetu, tuwatizame vizuri kuhakikisha wana rutuba nzuri, wana lishe nzuri, na pale pa umuhimu wakipata ujauzito wake zetu tuende nao kwenye vituo vya afya tupate maelekezo ya daktari, nini umnunulie mkeo ale, nini, vipi ajitayarishe, msaidie katika ile process ya kubeba mimba. Mara nyingi mwanamke ambaye anahusishwa na mumewe kwenye masuala hayo, mara nyingi anakuwa yuko anapata matokeo mazuri kwenye kile kizazi. Lakini vile vile turudi nyuma sasa kwa upande wa mtoto wa kike. Anapokuwa siku ile ya mwanzo anazaliwa, chanjo zote zile ni muhimu. Alafu apatiwe elimu ya kutosha ili akikua aweze kuwaongoza wazuri wale watoto wake, kwa sababu kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye hakupata elimu at least ya kawaida kupata kufahamu uelewa wa kutumia hii mifumo ya afya. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kumsaidia mtoto mama tangu siku ya mwanzo mpaka anafika kwa mama mtarajiwa.
Asante. Asante Dr. Slim, lakini ipo haja sasa kituo cha afya cha mama na mtoto kiwepo peke yake.
Naamini hivyo na mikakati hiyo ipo na tutakuja kujadili hilo siku ambayo pengine hili swala lishaanza kwenye hatua za msingi.
Asante sana Dr. Slim, ni kutakia kila la heri, na baraza yetu leo imenoga kwa kweli.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Kwa sababu akina baba amesikia, mwagilie maji vizuri, msiache tu konde iende tu hivi hivi.
Waje kabisa.
Lazima wana jitihada ya kuipalilia, kumwagilia maji.
Ule ujauzito umefanya pamoja. Kwa hivyo na mashughulikiano ya yule mtoto kupelekea kuzaliwa kwake panahitajika msaada kabisa.
Asante. Na pia kuwa kuna ushirikiano, isiwe kwamba yeye anajua kupachika lakini asante.
Na sawa sawa, ndivyo inavyotakiwa.
Asante sana Dr. Slim.
Nashukuru.
Na mtazamaji, natumai utakuwa umefaidika mengi tu kupitia baraza yetu kuhusiana na uchambuzi huu ambapo tulizungumzia zaidi kuhusiana na kile kituo cha afya ambacho kimezinduliwa kule maeneo ya Bumbwini, lakini mengi umeweza kufaidika kupitia kwa mkurugenzi idara ya kinga na elimu ya afya Dr. Salim Slim. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea baraza inaendelea. Usiondoke ulipo. Karibu tena mtazamaji, na sasa tupate muhtasari.
Wakulima wa viungo wametakiwa kuongeza uzalishaji ili kuvutia watalii. Walimu wamehimizwa kushirikiana ili kupata matokeo mazuri. Kamisheni ya Utumishi wa Umma imefanikiwa kuweka vizuri taratibu za utumishi wa umma.
Na mtazamaji, moja kwa moja baraza ndani ya wilaya ya Wete. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Simai Mohamed Said amewataka wakulima wa viungo yani spice kisiwani Pemba kuimarisha mashamba yao kwa kuongeza viungo zaidi ili kuvutia watalii wanaoingia nchini. Khadija Ali ana taarifa zaidi.
Waziri Simai amesema hayo katika ziara ya kutembelea mashamba ya viungo yaliyopo Mtambo, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema wizara itaandaa mfumo maalum wa kuwaleta wakulima kutoka maeneo mengine ili kuja kubadilishana uzoefu na wakulima waliopo Pemba kwa lengo la kuongeza ubora zaidi katika mashamba yao.
Tutachokifanya ni kwamba tutawaleta wale wakulima wa spices au wa viungo kwa upande wa Pemba waje kubadilishana mawazo na kukutana na wazao wa Unguja ili kujitayarisha katika jinsi ya kupata mafunzo hasa katika sekta ya utalii wageni wanapokuja kutembelea.
Aidha, amewataka wananchi kuanzisha utalii wa ndani kwa kutembelea mashamba hayo ili waweze kujifunza upandaji na usarifu wa viungo mbalimbali vilivyopo nchini.
Sasa hawa wengine waliokuwa tayari wameshajishughulisha na wameanza, ni kuwafanya hawa kwa mfano ili na wengine wapate kujifunza kutoka wao. Kwa sisi tutachukua ile kundi la mwanzo kuwasomesha, kuwasaidia, lakini pia kujua jinsi gani kupanda hivi viungo ambapo wageni wanapokuja kutembelea na ile huduma itakayotolewa kwa ajili ya sekta ya utalii.
Nao wakulima hao wameupongeza uongozi huo kwa matembezi hayo. Pia wameiomba serikali kuendelea kuwaunga mkono katika shughuli zao ili waweze kupata soko linalohitajika nchini. Khadija Ali, ZBC.
Asante Khadija Ali kwa habari hiyo. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amewasisitiza walimu kuendelea kushirikiana na kujituma ili matokeo mazuri yapatikane kwa wanafunzi kwenye ngazi zote. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Waziri Lela akizungumza na walimu wa skuli za sekondari zinazofundisha kidato cha tano na cha sita katika hafla ya kuwapongeza walimu kufuatia skuli hizo kupata matokeo mazuri, amesema walimu ni muhimili katika sekta ya elimu, hivyo juhudi zao zitawawezesha wanafunzi kufanya vyema kwenye masomo yao.
Nawapongeza walimu kwa kufanya vizuri kwa matokeo ya kidato cha sita kwa wanafunzi, kwa kuandaa hafla hii adhimu na tunu kwetu sisi kwa lengo lile lile la kuonyesha ushirikiano na umoja baina ya wale wasimamizi na wale watendaji.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Khamis Abdallah Said amesema wizara inathamini juhudi za walimu, huku akiwaasa kutojihusisha na udanganyifu wowote.
Wasaidie watoto kusoma wafaulu. Mwalimu yoyote ambaye atabainika anawanunulia mitihani watoto au anawafanyia mitihani watoto, tutamfutia leseni pamoja na hatua nyingine za kisheria.
Mkurugenzi idara ya elimu sekondari Bi Asia amesema bado kuna tatizo la uhaba wa walimu kwa kidato cha tano na cha sita.
Ni upangaji wa ratiba ya kufunga na kufungua skuli, kutokana na kwamba skuli zetu ni za mchanganyiko wa sekondari za chini na za juu, kunakuwepo na uhaba wa nafasi. Vile vile kutokana na mchanganyiko huu, kuna baadhi ya walimu inabidi washuke wasomeshe mpaka kidato cha nne, ambapo mzigo unakuwa mkubwa na ufanisi unakuwa ni mdogo.
Akizungumza kwa niaba ya walimu, mwalimu mkuu wa skuli ya High View Ali Khamis Ali amesema ni vyema kuendeleza suala la uhamasishaji wa elimu, ziara za kushtukiza katika skuli za serikali na binafsi ili kuweka mazingira mazuri ya walimu kutimiza wajibu wao.
Zaidi nigusie ushirikiano baina ya hao walimu wa private na walimu wa government pia. Katika mwaka huu niliona ushirikiano mkubwa.
Ali Kinasa, ZBC.
Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema Kamisheni ya Utumishi wa Umma imefanikiwa kutekeleza vyema majukumu yake na kuisaidia serikali kuweka taratibu za utumishi wa umma. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Kwa hiyo naomba upokee kwa niaba ya tume yako.
Ameyasema hayo katika kikao cha pamoja na Tume ya Utumishi Tanzania inayoongozwa na mwenyekiti wake Jaji Mstaafu Hamisa Kalombora huko Mazizini. Mheshimiwa Haruna amesema ushirikiano wa Tume ya Utumishi Tanzania na Kamisheni ya Utumishi wa Umma utaongeza ufanisi na uwiano katika utumishi wa umma.
Ndani na sheria ya utumishi wa umma. Katika swala zima la mambo ya employment, ajira hizi tulizo nazo, Tume ya Utumishi na private itabakia kwa sababu ndio sheria mama. Na sheria ya utumishi wa umma juu kabisa ndio kuna hiyo katiba yetu, na katiba inatambua hiyo tume ya utumishi nini, kamisheni, sheria ya utumishi wa umma, na baadhi ya vifungu vya katiba pia vinakoti maeneo haya. Kwa hivyo it is very strong act ambayo inahitajia kuangalia kwa makini zaidi.
Akitoa maelezo ya Tume ya Utumishi Tanzania, katibu wa tume hiyo Matheo Kirama amesema tume imeundwa kwa misingi ya katiba ya nchi na imekuja Zanzibar kujifunza namna ya utendaji wa Kamisheni ya Utumishi wa Umma.
Mahusiano ya karibu kuhakikisha kwamba maelekezo yenu katika ngazi ya juu ya serikali tunayatafsiri kwa vitendo, kwa maana ya kuanzisha mahusiano haya ya kitaasisi ili ile eneo tunalosimamia la utumishi wa umma tuweze kuendelea kubadilishana uzoefu na hatimaye kufikia mahali ambapo utendaji wetu kwa maana ya kuwahudumia wananchi, kutafsiri sera, sheria na maongozo ya serikali zetu mbili inafanyika vizuri kwa ufanisi zaidi, na wananchi wa Tanzania pande zote, upande wa Tanzania visiwani na upande wa Tanzania bara, wanaendelea kufurahia huduma wanayoipata kutoka kwenye serikali zao mbili kupitia kwenye taasisi zetu.
Mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Asante Masudi kwa habari hiyo. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea baraza inaendelea. Karibu mtazamaji, na sasa moja kwa moja baraza ndani ya Niger. Jeshi la Niger limesema litamfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum Kwa uhaini saa chache baada ya kundi la wanazuoni waandamizi wa Kiislamu kusema viongozi wa mapinduzi ya nchi hiyo wako tayari kwa diplomasia kutatua mzozo wao na jumuiya ya kikanda ya Afrika Magharibi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Katika taarifa yake iliyosomwa kwenye televisheni ya taifa, msemaji wa jeshi la Niger alitaja mashtaka dhidi ya Bazoum kuwa ya uhaini mkubwa na kudhoofisha usalama wa ndani na nje ya nchi. Bazoum mwenye umri wa miaka 63 na familia yake wamezuiliwa katika makazi rasmi ya rais huko Niamey tangu mapinduzi ya Julai 26, huku wasiwasi wa kimataifa ukiongezeka juu ya hali zao huko kizuizini. Rais Bazoum aliondolewa madarakani amesema kwamba matibabu anayopatiwa yeye na familia yake wameyapokea ni ya kikatili, lakini serikali ya kijeshi imesema baada ya daktari kumtembelea Bazoum hakukuwa na tatizo lolote kuhusu afya yake. Kanal Maji Abraman ambaye alisoma taarifa hiyo pia alishtumu vikwazo haramu vya kinyama na vya kufedhehesha vya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi. Mwisho wa habari za kimataifa.
Asante Hamisu Ali kwa habari hizo za kimataifa. Naibu Kamishna TRA Zanzibar Saleh Haji Pando amesema kuwa mabadiliko ya kodi yana lengo la kuimarisha uchumi na sio kuwaumiza walipa kodi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Akifungua mafunzo kwa watendaji wa ZRA huko makao makuu ya TRA Zanzibar, Naibu Kamishna Saleh Haji Pando amesema sheria za kodi kila mwaka hufanyiwa marekebisho ili ziendane na maendeleo ya nchi. Amewaomba watendaji hao kuwa na lugha ambazo hazitowaathiri walipa kodi kwa faida ya taifa.
Kwa hiyo ili kuwaondolea hilo, tumeamua kwa pamoja tuitane hapa tuelimishane kuhusiana na mabadiliko ya sheria zetu hizi kwa mwaka huu wa fedha. Pamoja na yote hayo, ningependa kuzungumza kitu kimoja. Kuna wafanyabiashara mara nyingi wanatulalamikia kuhusiana na mambo mawili makuu. Ya kwanza kuhusiana na lugha zetu ambazo tunatumia. Kwa hiyo ningependa nitoe nasaha kwamba kwa sasa tujirekebishe kidogo kwa lugha zetu ambazo huwa tunatumia mara nyingi wakati tunapozungumza na walipa kodi wetu. Nikiwa na maana tutumie elimu jinsi ya kumjali mteja katika kuongea na wateja wetu. Ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kinawapa ari walipa kodi wetu kwamba kumbe kule ni kwamba mimi naenda kuchangia kwa ajili ya serikali, sio kuanza kutolewa ukali.
Akiwasilisha mabadiliko ya kodi, afisa mkuu elimu kwa walipa kodi Dr. Shuea Salum Halfan amesema marekebisho ni vyema watendaji wakawa na ufahamu wa pamoja kati ya TRA na ZRA.
Tuna sheria ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaitwa sheria ya ufundi stadi, ama tumezoea kuita sheria ya VETA, nayo pia tunaisimamia sisi TRA. Pia tutaweza kuona kuna marekebisho gani katika hizo sheria. Kwa kuanzia haya mabadiliko ya sheria za kodi kila mwaka huwa yanaangalia tubadilishe sheria, tunaelekea wapi, lengo letu ni nini? Wakati zinafanywa haya mabadiliko ya sheria ya kodi kwa mwaka huu 2023/24, lengo la mabadiliko haya yameangazia zaidi katika kufufua uchumi na kuimarisha sekta ambazo zina tija katika kuimarisha maisha bora.
Maudi Kipevu, ZBC.
Asante Maulidi kwa habari hiyo. Na sasa moja kwa moja baraza linaelekea kwenye Yamle Yamle. Timu ya Mazombi FC imehitimisha hatua ya nane bora na kutinga nusu fainali michuano ya Yamle Yamle Cup jioni ya leo. Mwanamichezo wetu Ashraf Kifaranga ana taarifa zaidi.
Michuano ya Yamle Yamle Cup 2023 weka tuweke yameendelea tena hapa leo kwa mchezo wa mwisho wa hatua ya robo fainali uliowakutanisha ZU walipokuwa miadi na Mazombi FC, na hatimaye dakika 90 zikatamatika kwa bao 1-1, licha ya ZU kutangulia kwa bao la awali, lakini vile vile waliruhusu bao kwa kurejeshewa dakika za lala salama, na hatimaye miguu 12 ya mtu mzima ikaamua mchezo huu na ZU Kutupwa nje kwenye michuano hii ya 2023 ya Yamle Yamle Cup. Kwa muntarafu huo ni timu nne ambazo zinaungana na Mazombi ambazo zitakwenda kupepetana katika hatua ya nusu fainali. Baada ya kumalizika dakika 90 tulizungumza na viongozi wa timu zote mbili kuzungumza dakika 90 zilikuwaje.
Dakika 90 zilikuwa ni ngumu kwa sababu walitangulia kwa goli moja, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kutoa goli, lakini pia nashukuru tumeweza kufika kwenye matokeo, tumepata matokeo ya matuta. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kiujumla.
Kauli ya football ya fair play, niwapongeze Mazombi kwa kufuzu, lakini pia nawapongeza vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu Zanzibar University ilikuwa inaonekana kama ni underdog, kwamba ni timu ambayo haitofika popote, lakini mpaka tumetoka kwa penalti. Sisi tumeridhika, tumetoka japo kufungwa. Unajua mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw, lakini katika raundi hizi hakuna kudraw, inabidi lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo tumepambana na kila mtu amejua, na hilo ndio lilikuwa lengo letu. Tunachukua vijana kwa lengo la kuonyesha kwamba hawa ni wasomi, lakini bado wana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo ndio mambo ya mpira.
ZU wameaga mashindano na hatimaye Mazombi wameingia katika hatua ya nusu fainali ambapo watakuwa na miadi dhidi ya Nyamanzi City katika mchezo wao wa nusu fainali. Nikiripoti kutoka hapa Mao Zedong, mimi ni Ashraf Kifaranga, ZBC.
Asante Kifaranga kwa habari hizo za Yamle Yamle, ambapo ndio hivyo, kila laheri Mazombi FC, lakini mtakutana na vijana wa Nyamanzi. Na huko katika jiji la Dar es Salaam, mamia ya waombolezaji wamejitokeza kuaga mwili waliokuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Ayub Swalehe Chama aliyefariki dunia wakati akipatiwa matibabu nchini India. Ahmadi Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wananchi wamejitokeza katika eneo hili, lengo ni kuja kumwaga, ambapo mwili wake utasafirishwa kuelekea jijini Tanga huko Lushoto kijijini Ngulwi kwa ajili ya mazishi hiyo kesho tarehe 15. Nimepata nafasi ya kuzungumza na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba hivi sasa Murtaza Mangungu, ambaye naye anaelezea anavyomfahamu marehemu.
Simba imepitia katika changamoto, imepitia katika mafanikio mengi, lakini tuseme tu kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao walitumia muda wao mwingi na nguvu yao katika kuhakikisha timu inafanya vizuri na kuitetea timu yake aliyokuwa akiipenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetokea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mzee Chamshama yani amefanya mambo mengi. Kwanza kubwa zaidi kati ya yote ni mtu ambaye alisimama sana katika misingi ya professionalism, kwamba alikuwa anaongoza klabu katika misingi ile ya uweledi na uadilifu.
Lakini pia nikazungumza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke ambao nao basi wanaeleza namna ambavyo wanamfahamu marehemu.
Sisi kama chama tumepata pigo kubwa sana kwake. Tumefanya naye kazi kwa ushirikiano na mashirikiano wakati wa uhai wake. Alikuwa ni mtu mwenye kupenda watu, mtu mwenye hekima na busara. Aliongoza Temeke na akaifanya Temeke ikawa moja kisiasa.
Kwa kila nafsi kuonja kifo, kuonja umauti. Na leo haya yamethibiti kwa mzee wetu, baba yetu mpendwa, Mheshimiwa Ayub Saleh Chamshama, ambaye kwangu mimi anakuwa ni mlezi wangu, ni baba yangu, amenilea, nimefanya naye kazi katika maeneo kadhaa. Tunapomzungumzia mzee Ayubu Saleh Chamshama, tunamzungumzia mtu mstaarabu sana, mtu mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa na maadili.
Wanakijiji, majirani zake na ndugu na jamaa wanaomboleza. Msiba unaendelea katika kijiji cha Ngulwi Lushoto, na wanasubiri kumpokea mpendwa wao kuweza kumstiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na uongozi wake aliweza kuifanya Simba ikawa ni nzuri zaidi mpaka hivi ambao unavyotuona tumefikia sasa. Hii yote ni uongozi wake yeye.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ilaze mahala pema peponi roho ya mzee wetu Ayub Salehe Chamshama. Mtazamaji, na hadi hapa ndio tumekamilisha baraza yetu kwa siku ya leo. Usikose kuangalia baraza hapo kesho panapo majaliwa itakapotimia saa 2:15 za usiku. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea baraza leo hii, tukiongozwa vyema na Hamisu Ali, mimi ni Aziza Hassan, niwatakie wote utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea na usiku mwema. Kwa heri.